Naam, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV popote pale ulipo, karibu nikuletee habari hizi hapa mchana huu moja kwa moja kutoka katika jeshi la polisi. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba yule kijana aliyevunja kanisa na kuharibu kabisa mali takriban za shilingi milioni 48 katika kanisa Katoliki kule Geita ametupwa jela miaka 3. Wanasema mahakama ya hakimu mkazi Geita imemtia hatiani Bwana Edward mkazi wa mtaa wa Kakundi katika mji wa Geita na kumhukumu kwenda jela miaka 3 kwa kosa la kufanya uharibifu wa mali zenye thamani ya shilingi milioni 48.2, anakuambia mali ya kanisa Katoliki katika jimbo la Geita. Anasema hukumu hiyo imetolewa siku ya leo Januari 16 mwaka wa 2024 na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Johari Kijiwile baada ya kuridhishwa kabisa na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka katika shtaka la pili lilokuwa linamkabili mshtakiwa huyo. Hakimu Kijiwile ameelezea mahakama mshtakiwa alikuwa akishtakiwa kwa makosa mawili likiwamo la kuingia katika jengo la kanisa Katoliki Geita kinyume na kifungu cha 294 mkwaju 1 na 2 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka wa 2022. Katika shtaka la pili, mshtakiwa alishtakiwa kwa kosa la kuharibu mali zenye thamani ya shilingi milioni 48.2 kinyume na kifungu namba 226 mkwaju A cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2022. Akisoma hukumu hiyo, hakimu Kijiwile amesema mahakama imemtia mshtakiwa hatiani kwa kosa la pili la kuharibu mali na nia ovu, na upande wa mashtaka wamethibitisha pasipo kuacha shaka kuwa mali zilizoharibiwa zilikuwa mali ya kanisa Katoliki la Geita. Amesema mshtakiwa kwenye mahojiano yake na polisi alikiri kuharibu mali ya kanisa na wakati wa utetezi alihojiwa kwa upande wa mashtaka hakudai kupigwa na polisi, hivyo ni anakwambia dhahiri alikiri kutenda kosa yeye binafsi mbele ya polisi bila kulazimishwa. Ameeleza mahakama kuwa kwa taarifa iliyotolewa na daktari wa mahakama hapo, mshtakiwa alikuwa na akili timamu, hivyo mahakama imejiridhisha pasipo kuacha shaka kuwa mshtakiwa alitenda kosa la kuharibu mali za kanisa kwa makusudi. Wanasema kuhusu kosa la kwanza, hakimu amesema hati ya mshtaka imeeleza kosa la kuvunja jengo kinyume na kifungu namba 264 mkwaju A na la pili cha sheria ya kanuni ya adhabu, lakini kifungu hicho hakimzuii, anakuambia uvunjaji wa jengo kama kinavyozungumzwa, bali kinazungumziwa uvunjaji wa nyumba usiku. Mpenzi mtazamaji, tukitoka katika taarifa hiyo moja kwa moja ni kupeleka katika taarifa nyingine, tukiwa bado tupo katika jeshi hili hili la polisi. Sasa tunaelekea kule Shinyanga, tunaambiwa polisi imewapa kibano madereva ambao wanaendesha magari ya shule mabovu. Wanasema kwamba kule Shinyanga jeshi la polisi katika mkoa huo limepiga marufuku mabasi ya shule yasiyofanyiwa ukaguzi kubeba wanafunzi, huku mawili yakiondolewa namba za usajili baada ya kubainika na ubovu uliokithiri. Hayo yameelezwa siku ya jana na mkuu wa kitengo cha usalama barabarani katika mkoa wa Shinyanga, anafahamika kwa jina la Mguha, baada ya kufanyia ukaguzi magari ya shule. Amesema kati ya magari 40 yaliyokaguliwa, mawili yamekutwa na ubovu uliokithiri na yameondolewa namba za usajili, huku matano yakikutwa na makosa madogo yakitakiwa yarekebishwe. Anakuambia ukaguzi huo ulianza shule zilipofunguliwa Disemba kwa kufanyia ukaguzi magari yote ya shule yanayobeba wanafunzi. Tunaendelea na kazi hii kwa kuwa tumebaini, anakuambia hayajafanyiwa ukaguzi wowote. Pia wanakuambia kiongozi huyo ni mmoja wa madereva wa mabasi ya shule. Amesema ukaguzi wa mara kwa mara wa magari unasaidia kuthibitisha na kuiweka imara mabasi hayo, akisisitiza ni muhimu kazi hiyo iendelee mara kwa mara. Mmiliki wa shule binafsi ya Jackton Koi ameshauri wamiliki wa shule kuzingatia ukaguzi wa magari yanayowabeba wanafunzi kwa kuwa anakuambia wanaopanda ni watoto, hivyo wanahitajika uangalizi maalum. Mkazi wa Ndembezi manispaa ya Shinyanga Paul Kiondo amesema baadhi ya madereva anakuambia hawazingatii kabisa sheria za barabarani, jambo linaloweza kuhatarisha usalama wa wanafunzi hao. Tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, twende katika taarifa hii hapa ya kusikitisha kidogo, ambapo tunaambiwa kwamba fundi Mwashi anadaiwa kuuawa akibishana na wenzake. Wanasema kule Rombo, watu wanne wakazi wa wilaya ya Rombo wanashikiliwa na jeshi la polisi katika mkoa wa Kilimanjaro wakidaiwa kuhusika na mauaji ya fundi Mwashi Benson Machui mwenye umri wa miaka 30 kwa kumchoma kisu. Anakuambia watu hao wanadaiwa kuuawa, watu hao wanadaiwa kuua Machui, kumuua Machui mkazi wa kijiji cha Old Moshi usiku wa Januari 14 na kisha mwili wake kuutelekeza katika ofisi ya kijiji cha Mserema juu wilaya hiyo. Inadaiwa tukio hilo limetokea baada ya kuangalia mpira katika moja ya baa maarufu iliyopo katika soko la Msera katika wilaya hiyo. Juhudi za kumpata kamanda wa polisi katika mkoa wa Kilimanjaro kuzungumzia hayo hazikufanikiwa baada ya simu yake kuita bila kupokelewa. Hata hivyo, akizungumza suala hilo siku ya leo, mkuu wa wilaya Rombo Raymond Mwangwala amesema mpaka sasa watu wanne wanashikiliwa na jeshi la polisi wakidaiwa kuhusika na mauaji hayo. Kamanda huyo ameeleza vijana hao baada ya kutoka kuangalia mpira usiku katika moja ya baa maarufu iliyopo katika eneo la soko, anakuambia walikuwa wakibishana na marehemu, hali iliyosababisha ugomvi na hatimaye kifo chake. Tarehe 14 usiku baada ya kumaliza kwa mchezo wa AFCON, michuano ya kombe la mataifa ya Afrika, ambao walikuwa wanaangalia kwenye moja ya baa iliyopo hapo, anakuambia kukatokea mabishano fulani baina yao na kusababisha ugomvi na kisha marehemu kuchomwa kisu. Amesema marehemu alichomwa sehemu ya mkono wa kushoto na kutokea upande mwingine, hali iliyosababisha kifo chake kutokana na kuvuja damu nyingi. Mpaka sasa wameshakamata watu wanne, anakwambia, na wengine wanaendelea kusakwa kwa kuhusika na tukio hilo ili kubaini hasa chanzo cha tukio hilo ni nini, amesema kamanda huyo. Akizungumzia tukio hilo, mwenyekiti wa kijiji amesema kwamba baada ya kupata taarifa za mwili kutupwa ofisini kwake, alikwenda katika eneo la tukio na kushuhudia mwili huo ukiwa chini huku ukivuja damu sehemu mbalimbali za mwili. Tulipata taarifa kuwa kuna mtu amefia hapa ofisini kwangu. Anakwambia nilifika ile asubuhi na nilikuta mwili ukiwa chini na ulikuwa unavuja damu sehemu mbalimbali. Nilitoa taarifa polisi na walikuja kuchukua mwili. Aidha, mwenyekiti huyo wa kijiji amewataka wananchi wa maeneo hayo kutoa taarifa pindi wanapoonekana mgeni yeyote wanamtilia shaka ili kutatua na hatua zingine zichukuliwe mapema. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya Huruma katika wilaya ya Rombo kwa ajili ya uchunguzi zaidi.